Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiujumla, topic imechangiwa na wanawachuoni bobezi na wameichangia kibobezi kueleza nini maana ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, na kipi chatangulia kati ya mambo hayo mawili. Moderator wetu Sheikh Muharram Ibn Rashid wa Mziwanda, kuna jambo tunalifahamu lakini tumeghafilika nalo kidogo. Nyuma ya kupenda na kufata, huwa tunashambuliwa sisi watu wa Maulid na Masufi kwamba nyinyi mnasema mnamsifu Mtume, mnamsifu Mtume. Mtume hakusema mnisifu, amesema mnifate. Huu mulahadha ningependa na mimi uwe ni chumvi yangu katika jambo hili kwa dakika ulizonipa. Kabla ya mahaba na mutabaa, kabla ya mapenzi na kumfata au na kufata, nyuma yake au reverse, kuna kitu kinachoitwa wasfu. Huwezi ukampenda, huwezi ukamfata, lazima kwanza uwe umepata kitu kinachoitwa wasfu. Na wasfu maana yake nini? Min wasafa yasifu wasfan idha na'tahu bima huwa fihi. Sisi wanapotushambulia ndugu zetu hawa wasiomfahamu Mtume Muhammad kwamba tunamsifu Mtume, maana yake tunamueleza Mtume. Ili neno la Kiswahili limetumika kama ni nahti ya neno la Kiarabu mia fil mia. Wasfu na kumsifu, maana yake watu wa Maulidi tunamueleza Mtume vile alivyo, ili jamii ya Waislamu walioamini wazidi kumpenda Mtume na wazidi kumfuata Mtume Muhammad. Lakini ile jamii kubwa ya wasiokuwa Waislamu, baada ya sisi kumsifu kwa maana ya kumweleza Mtume vile alivyo, basi na wao wapate tashwishi, washawishike katika kuingia katika Uislamu na katika kumfuata na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi uliopita hapa Tanzania tumeshuhudia amsha amsha za chaguzi za serikali za mitaa, na zilitolewa siku 8 au 7 takriban za wale wagombea kujieleza. Kule kujieleza kwao, zile kampeni zao, maana yake ni kututongoza sisi wapiga kura, nani miongoni mwao kwanza tutamfahamu, tutamjua, lakini pia tuwe na sifa ya kuweza sasa kumpenda kwa maneno yake na kisha atushawishi kumfuata. Kwa hiyo sisi wasoma maulidi, kitendo cha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo linazidisha mahaba na linazidisha kumpenda na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama walivyosema wanawachuoni waliopita. Mama Aisha yauma min al-ayyam qalat, alisema Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mbele za Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Faqal, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahabbu ilayya min ahli wa ahabbu ilayya min waladi, hakika wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unapendwa zaidi kwangu mimi kulikoni nafsi yangu, kulikoni ahli wangu, kulikoni mtoto wangu. Wa inni la akunu fil bait, na mimi huwa ninakuwa nyumbani, ninapokuwepo katika mazingira ya nyumbani kwangu. Faadhkurak, huwa ninakukumbuka ndani ya nafsi yangu, nakukumbuka sana Muhammad. Fama asbiru hatta atik, sina uzalendo wa kuvumilia isipokuwa huwa ninanyanyuka nyumbani kwangu nije kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa andhuru ilaika, ili nipate ladha ya kukutazama tu. Wa idha dhakartu mauti, na ninapofika mahala nikaukumbuka umauti wangu, siku ya kufa kwangu, wa mautak, na nikaukumbuka umauti wako, araftu annaka idha dakhalta aljanna, ninajua kwamba wewe siku utakapoingia peponi, khashitu alla araka, mimi ninachelea nisije nikakuona, kwa sababu sina kitu mimi cha kuniingiza peponi. Sallu ala Muhammad. Huyu mtu amekwenda kujieleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muhammad unapendwa mno kwangu mimi kulikoni nafsi yangu, kuliko ahli wangu, kuliko mtoto wangu, na mimi huwa ninabaki nyumbani kwangu, basi hufika mahala nikaamua kuinuka kuja kwako ili nipate kuitazama sura yako, kwa sababu ninachelea mimi siku ya wewe kuingia peponi, mimi nisiingie nikakosa kukuona. Kwa hivyo bora tumalizane hapa hapa duniani, sura yako niitazame hapa hapa duniani. Falam yarud alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta nazalat alayhi qawluhu ta'ala waman yuti' llaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhi ila akhir al-aya. Mtume hakumjibu yule mtu mpaka ilipomshukia kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume, mwenye kumfata Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika, hao wenye auswafi hizo, ma'alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, amewaneemesha Mwenyezi Mungu kwao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.